Sasa mbona ametuambia tuingie ndani afa yuko nje?
Nyumba nzuri.
Ndio.
Sasa mtu yeye haonekani. Yuko wapi?
Mbona mimi niko hapa? Karibuni sana. Kama mnavyoiona nyumba ni nzuri. Chumba kile pale ni master. Alafu chumba hiki ni single, ambapo choo chake ni hiki hapa. Na kama mnavyoona sebule ni kubwa. Kama mlivyoona hapo nje kuna bomba ya maji. Kwa maji yanapatikana muda wote. Wenyewe wanasema 24/7. Kwa hiyo nyie maji mnatumia mnavyotaka. Hilo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi, hii nyumba mpangaji yote akifika hapa kuondoka amejenga nyumba yake. Yaani ukifika hapo ukiishi, ukiondoka hapa unaenda kwako.
Sawa, tushakaribia bosi wangu.
Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante. Ah, sasa bosi, unaona kuja tukabidhi funguo.
Funguo hizi hapa. Hapo kuna funguo wa mlango huu na funguo wa chumba hiki hapa.
Ndio. Chumba hichi. Ah, okay. Ah, popo sawa. Sasa vitu angalia angalia nyumba yetu ndio watu tumefika. Tukague kague nyumba hii. Alafu mambo mengine yatafuata tu hapa.
Wala haina shida.
Ah, nyumba nzuri.
Sana. Dada, mimi ngoja kwanza nielekee chooni. Okay?
Sawa.
Sasa hapa vitu kuna usafi.
Kuna nini?
Baba mwenye nyumba.
Yuko
Yuko wapi?
Chooni. Nimemwona hapa. Chooni.
Hebu sogea, sogea pia.
wewe naye una nini? Mbona hamna mtu hapa?
Baba mwenye nyumba. Yule baba yuko hapo, mimi naambia wallahi nimemuona hapo.
Yuko wapi?
Ninaona mnyama.
Msifue kabisa wapi? Mbona mna mtu?
Alikuwa hapa amesimama kweli mimi naambia.
Huwa mawenge ujue.
Dada, mimi nakwambia alikuwa hapo, sasa waamini nini?
Oh, huyu mdogo wako anazingua ujue.
Utakuwa na malaria wewe, unatakiwa ukapime.
Anazingua.
Alikuwa hapa jamani.
Oh, unatushtua ujue tuko na mambo yetu ujue tunapanga. Hebu toka.
Wewe unaumwa, inatakiwa ukapime mtoko huko.
Kweli.
Anazingua. Humu ndani hamna hata mtu sasa nini?
Shiwagu, eh, Shiwagu, Shiwagu, ah, Shiwagu.
Dada, yaani sema kweli mimi sina imani kabisa na hii nyumba.
Kwa nini?
Wewe unajua unaweza ukafikiri labda mimi naumwa au mimi mgonjwa, lakini mimi lile tukio nililoliona pale, mimi sina imani tena. Yaani natamani hata tuondoke leo au kesho.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Hebu angalia nyumba kubwa, nzuri, tunapata kwa shilingi 15,000. Eh? Ni sehemu gani yani utapata nyumba kwa shilingi 50,000, nyumba kubwa kama hii afu nzuri mdogo wangu? Eh? Ina tiles, nyumba nzuri kwanza.
Nyie ndio huwa mnatolewa kafara. Hmm? Yaani kwa kuwa umesikia bei ndogo, basi ndio tunahamia.
Dada, hii nyumba haiko salama, nielewe basi hata kidogo. Haipo salama dadangu.
Basi nielewe mdogo wangu, nasikia. Tukae. Kikubwa tunasali. Kwanza tunasali sisi. Ni kusali tu mdogo wangu. Sawa? Niamini.
Ikikukuta ndio utaniamini mimi naongea nini, sawa?
Niamini, sawa? Ngoja basi nikajimwagie kwanza mimi, sawa?
Sawa, nenda.
Haya.
Shiwagu, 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 Shiwagu.
Dada! Dada!
Nini?
Shemeji! Shem!
Gani?
Shemeji, viti unaona?
Viti jamani. Leo mama kutufanyia surprise eh?
Surprise?
Eh, si viti hivyo.
Mwenyewe nashangaa nani kaleta hivi?
Nini? Kwa hujaleta makochi sasa, si ndio?
Huyu ndo katuita wewe ndo kanishtua sasa hivi.
Jamani, mimi niliwaambia. Nilivyoenda chooni nilimkuta baba mwenye nyumba mkono mimi mjinga. Mkasema mimi naumwa. Ah, hivi viti vimetokea wapi sasa?
Kwa mume wangu kweli kabisa hujaleta, si ndio?
Mimi sijui lolote hapa, wewe ndo unanishtua sasa hivi hapa.
Nachoka sasa jamani. Kwanza dalili gani mume wangu kutafutia hii nyumba jamani? Mbona mauzauza kila siku? Siku ile mimi nikasema unaumwa. Kumbe ni jambo liko serious kweli.
Sizuie sasa tuambe unaendelea. Oh, nani kati nyuma yake tena?
Ndio kwanza tumefika jamani, hata hatujalala usiku hujafika, lakini ndio hivi mimi hapa sasa.
Nini hiki lakini?
Najua mna njaa, hamjapika. Kwa hiyo niko hapa nawaandalia sotojo. Karibuni muweze kula. Karibuni kwenye himaya ya Chimwagu.
Shiwagu, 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 Shiwagu.